Hapana, nilishtuka sana, maana umeme hapo hapo ukakatika. Ya ulivyokatika, maana tulikuwa tumekaa kwenye kochi, ulivyokatika na nini kupapasa papasa, sikumuona mtu.
Mlikuwa mmekaa au mlikuwa mko ndani mmelala?
Hapana, tulikuwa tumekaa kwenye kochi, maana alikuwa ni karibu yangu, maana ulivyokatika nilikuwa na hofu kidogo, kwa sababu alikuwa amelijua jina langu afu mimi sikumtajia, na hapo ndo mazozo yalipoanza kutokea. Sasa nikazidi kupapasa papasa pale kwenye kochi, nashangaa hamna mtu, na wakati mtu nilikuwa naye sio muda mrefu. Umeme ulivyorudi rudi hapo hapo kwa haraka, na hii hali ilinishtua kwa kweli, na nikiangalia, maana
Unaona naye pia ndo akawa anaonekana.
alionekana ila sio pale, alikuwa anaelekea chumbani. Yeah. Alikuwa anaelekea chumbani akaniita kwa ishara tu ya mkono, na nilipokuwa ananiita alikuwa yupo romantic. Yeah. Na kwa kweli alikuwa na maumbile mazuri tu, alikuwa na mwanamke mzuri, na sidhani kwamba mwanaume yeyote ambaye angeitwa na yule mwanamke angekataa, sidhani. Yeah. Ni kweli nikanyanyuka nikamfuata, nikaingia mpaka chumbani. Ya nahisi akili zilipotea kidogo, maana hata ile hali ya kuogopa iliisha tu, nashangaa ni ghafla ilipotea. Nikaingiwa na tamaa ya kumfuata yule mwanamke, kaenda mpaka mle chumbani, kweli nikalala naye siku ya kwanza. Yeah. Na akanieleza vitu vingi sana na akahitaji kuwa na mimi katika mahusiano. Kweli hilo swala mimi kuwa na mahusiano nilikuwa mgumu kidogo, lakini kama unavyojua wanawake wana njia nyingi za kuturahisisha. Kweli mimi nikaingia naye kwenye mahusiano, nikaishi naye kwenye mahusiano kama miezi 4, na nakumbuka ilikuwa ni mchana Jumanne, akaniambia leo usiende ofisini, kuna vitu nataka nikwambie.
Muda wakati mmekubaliana na mkawa mnaishi hivyo muda kwa huo muda, ina maana vipi kuhusu nyumbani, hali ya nyumbani? Ushawahi kurudi nyumbani kwenda kuangalia mazingira ama kwenda kujua kinachoendelea kuhusu mke wako?
Kwa kweli mapenzi yanateka sana. Tangu niishi na yule mwanamke sikuwahi kulifikiria hilo kwamba lilitokea wapi, sikuwahi kulifikiria kabisa.
Na hiyo sehemu ambayo wewe unaishi kwa sasa, ushawahi kufanikiwa kufahamu kwamba ilikuwa eneo gani ile eneo na unaweza kutoka ukarudi ulikotokea?
Kwa kweli mimi nilikuwa najua tu naishi Masaki, ila kwa kutoka nilikuwa natoka na gari narudi na gari, na yeye mwenyewe akiwepo nyuma na dereva wake mbele ambaye ni wa kike. Yaani nimeishi naye kama hiyo miezi 4, na ilikuwa Jumanne, akaniambia usiende kazini, kuna vitu ambavyo tunahitaji kuongea leo. Basi nikasema hamna shida, tukakaa chini pale.
Naam. Haina shida.
Basi tukakaa chini pale, akaniambia Saidi, je, unataka nini? Nikamwambia hamna shida mpenzi wangu, kwa sababu tunatarajia kuoana, wewe niambie tu kila kitu, usinifiche. Akaniambia Saidi, mimi najua utaogopa sana. Nikamwambia Vipi, mbona sikuelewi mpango? Mimi alikuwa na sita sita sana kuniambia, nikamwambia sana, wewe niambie tu, hamna shida. Niambia mimi sasa mimi ni jini. Kwanza pozi linikata kidogo.
Nikwambia kwamba yeye ni jini.
Alafu nikacheka sana, nikacheka sana. Kumuuliza kweli, yani umeniacha mimi nisiende ofisini kuja kunifurisha jamani? Niambia sasa ni kweli mimi ni jini. Nikamwambia hapana. Mimi hawezi kuwa jini. Akaniambia nikuthibitishie. Nikamwambia ndio nithibitishie. Mara nashangaa wale wafanyakazi ambao niliwaona. Watu walikuja ghafla pale.
Wale wafanyakazi ambao wanaishi nao mle ndani au kazini.
Sijui yaani sijui kama ni ndani kazini. Walikuja pale ghafla. Maana wakati huo tulikuwa tunapenda sana tukizungumza mahusiano yetu, kwa napenda sana kukaa kwenye kochi moja. Yeah. Nikiwa mimi nipo chini, yeye amekaa juu, tu nikiwa nimekumbatia yeye. Kwa kweli niliogopa. Na ndio mwezi wa kwanza kumwamini kwamba yeye ni jini. Hiyo siku niliogopa sana. Niambia usiogope, mimi najua utaogopa tu. Sasa mimi nikasema inawezekanaje? Akasema inawezekana. Na kule uliponikuta ambaye alikuwa ni pale, kule ndo kwetu. Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza. Sema kama sasa inawezekanaje? Akasema hamna, wewe usijali. Kwa sababu tumesha.
Alisema kwamba kwa ambao ulikuta amekaa na kwa anazungumzia tu kule baharini au?
Ndio. Nikasema sasa inawezekanaje mimi kuishi na yeye? Akasema kwamba yeye kwao kule alikimbia. Ya, alikuwa anataka kuolewa. Na yeye mtu ambaye alikuwa anataka kumuoa alikuwa ampendi.
Alikuwa ni kama vile wazazi ndio kuwa na mlazimisha kwamba aolewe
Yeah. Basi nikasema kwa sababu tushaanza mahusiano, haina shida ya kukatisha. Basi mimi nitaendelea kuwa na wewe. Na akanipa masharti kwamba hahitaji kuniona na mwanamke mwingine yoyote. Kwa kweli nilikuwa nampenda na alikuwa ananipenda, basi nikamwambia haina shida, kwa sababu ananipenda, mimi nitabaki kuwa na yeye tu. Na akaruhusu wale wenzake wakaondoka.
wale wafanyakazi.
Na nikamuuliza vipi kuhusu ile sasa kampuni. Sema kwa kweli ile kampuni ambayo unafanya kazi wewe, ile ni kampuni ya kuchukua miili ya watu. Miili ya watu? Ya, akasema zile document ambazo unaziziona sijui nini, pale hakuna document. Kwa hiyo waga wanashikaga tu miili ya watu. Waga tunachukuaga viungo nini damu kwa ajili ya kupeleka katikati ya bahari. Kweli nilikuwa katika hali ya kufikirika sana. Akasema kwa sababu mapenzi alikuwa ananiteka sana. Akasema basi haina shida.
Kwa naye pia ukajikuta unampenda.
Ya, kwa kweli nilimpenda sana kuliko hata mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye. Sasa nikasema haina shida, nitaendelea kuishi naye.
Na ile kampuni ambayo anadai kwamba ni kampuni ya kuchukua viungo vya watu au miili ya watu. Wewe wakati unafanya kazi uliona ulikuwa unafanya kazi gani?
Kwa kweli mimi nilikuwa tu naziangalia zile document, maana kuna muda walikuwa kama wanazichaisha fulani, so mimi sikusomea ile vitu. Kwa hiyo nikaangalia tu sehemu ambapo Hakutosaishwa katika dokumenti, ndio nimpelekee yule mhusika asaishe. Kwa hiyo nilikuwa naangalia tu vipengele vidogo vidogo. Yeah. Kwa hiyo nikasema basi hamna shida, lakini nikamwomba kwamba nionyeshe tu vile vile hiyo ni document, usinionyeshe ni mail kwa sababu nitashindwa kuvumilia.
Vipi katika hiyo mili ambayo wanakuwa wanachukua viungo vya watu, wanakuwa wanachukua mili ambayo ni watu ambao ni tayari marehemu ama walikuwa wanaua watu?
Sometimes walikuwa wanachukuaga viungo vya watu ambao walikuwa wamekufa, na muda mwingine ni watu ambao walikuwa wamepita katika njia zao.
Kwa jinsi ulivyokuwa unaona kiujumla, sababu wanasema kwamba kuna majini wabaya na majini wazuri. Kiujumla wewe jinsi ulivyokuwa umetafiti na kutambua hilo swala, ulikuwa umemweka katika kundi gani? Katika kundi la wale majini wabaya ama katika kundi la wale majini wazuri?
Kwa sababu alikuwa ananijali sana na kunipenda, mimi nilikuwa namchukulia sio jini tena, ni kama mtu wa kawaida. Kwangu mimi nilikuwa namuona tu ni mzuri. Na nikajaribu kuuliza kwa nini inatokea hivyo. Akasema kwa sababu ya kujipatia nguvu mimi mwenyewe. Sema basi haina shida, kwa sababu maisha yangu kwa sasa ni mazuri na sina mawazo ya kitu chochote, basi itabidi tukubaliane na matokeo. Kweli tukaishi sana huku akiwa ananifanyia viboko vyake. Sometime mara nataka niende ofisini, nikisema nataka niende ofisini, nishafika ofisini, sio tena kutembea na renji.
Na vipi kuhusu mke wako? Hakuwahi kupigia simu kipindi chote ambacho ulikuwa ukiishi hiyo sehemu?
Kwa kweli mawazo ya mimi na mke wangu yalikuwa hayapo kabisa. Yalikuwa hayapo. Na nikaishi naye na ule jini, nikaishi naye kama miezi miwili baada ya kumwambia ukweli. Sasa kuna siku nikamwambia basi nataka nione uhalisia wako, nataka nione yaani muonekano wako wa kijini. Akasema kuna madhara mengi endapo utaniona. Akasema hamna shida, wewe niaminie. Akanionyesha. Kwa kweli yani sijui yani kiumbe gani ambacho naweza nikakifananisha na yule jini. Na ndipo mwanzo wa kuharibika kwa macho yangu. Nilikuwa siwagi nione. Na tangu siku zile
Maana kilikuwa ni kiumbe ambacho kinatisha sana.
ya ambacho sidhani kama unaweza ukakifananisha na kitu chochote.
Na baada ya kuona vipi hali ya macho ulionaje kwenye mabadiliko, alifanya mabadiliko yake baada ya kuona kile kiumbe?
Kwa kweli macho yangu yalikuwa nilivyomuona macho yalikuwa kama vile yanauma, ni mweupe kama mtoto. Baadaye nikaona giza tu, nikamwambia mimi sioni. Nikamwambia nimekwambia, lakini kwamba kuna madhara ambayo utakayo yapata, na kuhusu dawa mpaka mimi mpaka niende nyumbani kwa kutibia kwa nguvu zangu, kwa kweli sitoweza.
Na kwa nini kama ukuweza kufikiria kwa nini wakati wewe unaomba uone uhalisia wake, na hali ya kuwa yeye anajua kabisa kuna madhara endapo kama utamuona, ukuweza kufikiri kwa nini alikubalia kirahisi rahisi uweze kumuona na uweze kupata hayo madhara?
Na mimi nadhani kwa sababu ya ung'ang'anizi wangu, maana nilimng'ang'ania sana, nilimuomba sana. Basi ikawa haina jinsi, akanionyesha tu. Ndipo hapo nilipoanza kuharibika kwa macho. Akapanga safari, akaniambia basi ngoja mimi niende nyumbani nikutafutie dawa. Basi ilikuwa ni siku ya pili yake, alitoka alienda kwa nyumbani kwao. Nilikuwa naona vizuri, lakini macho yalikuwa yananiuma sana.
Yaani ambayo maumivu sijawahi kuyapitia katika maisha yangu. Ukiachana tena na yale maumivu ya mapenzi ambayo nilikuwa napitia. Aliniacha na wafanyakazi wake. Basi alipoenda kule kwao alikamatwa.
Alishikwa kwa sababu alikuwa ametoroka kwa kutaka kuolewa na huyo mwanaume ambaye alikuwa amepangiwa.
Ndio. Alikamatwa na familia yake. Na mimi nilipewa taarifa kupitia njozi. Nilionyeshwa kila kitu. Unaweza ukachukulia kama vile ni masiara.
Kweli ilikuwa ni sawa alikamatwa, wewe kulikuwa anaishi vipi na hawa watu wafanyakazi ambao yeye alikuwa amekosha nao?
Kwa kweli ilikuwa ni mtihani kidogo, kwa sababu mara nyingi sana nilikuwa nina mawazo, alafu wale wanakuja kuniliwaza. Ndio nilipokuja kuniliwaza walikuwa ni wawili. Mmoja alikuwa na chembe chembe kama za kunipenda hivi.
Katika wafanyakazi wake wale. Penda vitu vipi ambavyo kwa ni
Nilikuwa na mawazo sometimes nilikuwa kitandani, anakuja aniletee chai aje kunitafuta, maana nilikuwa na sweat kinoma, nilikuwa natoka jasho kwa sababu nilikuwa nafikiria vitu vingi, asiporudi itakuwaje? Inamaanisha nitapata maumivu kama mwanzo.